Njoroge, ni kwamba katika siku hii ya leo kumeweza kuzinduliwa rasmi Azimio la Wanawake hapa jijini Nairobi ili kuweza kutia pondo zaidi azimio lile la umoja linaloongozwa na Raila Amolo Odinga. Tufahamishe mengi kuhusiana na hilo na wanawake waliokuja wameyazungumza yepi? Gatete.
Naam, asante sana Rashid, na vile tu ambavyo umesema ni kwamba tuko katika mkahawa wa Serena ambapo viongozi wanawake wameweza tu kufika hapa ili kuweza kuzindua lile ambalo linatambulika kama Azimio la Wanawake. Hawa ni viongozi wanawake ambao wanaunga mkono mwaniaji wa kiti cha urais Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na kufikia sasa hafla hiyo haijaweza kuanza rasmi, lakini nina mmoja wa wale ambao wanahusika katika shughuli nzima ambaye ni naibu gavana wa Nyeri, Caroline Karugu, ambaye labda atatugusia tu swala ambayo ni kwa nini wako hapa, ni nini wanazindua na mpango wao wa kampeni kama viongozi ambao wanamuunga mkono Raila Odinga wakiwa ni wanawake ni ipi?
Asante, asante sana Gatete. Utaniruhusu niongee kwa lugha ya Kimombo. Niseme we are here today as women leaders from across the country, women of one persuasion, women who believe in the Azimio clarion call. And so what we want to do ideally is to start a nationwide movement where we will begin to propagate the agenda of the Right Honorable Raila Amolo Odinga. We will begin to interrogate what he has for women. You would be aware that we lost some gains with the BBI. There were some things that women had championed for in the BBI process. So what we would like incorporated even in Baba's manifesto is some of those initiatives that we had proposed under the Common Women Agenda, so we can ensure that Baba's presidency will be favorable to women across the country, and not just women leaders, but also women in Mashinani. One of the things that Baba has been very passionate about, for instance, has been water for all, which is an issue that touches on women. So we want to ensure that, first of all, his manifesto has women at heart. We also want to let the women know what is in it for women once Raila becomes the president in not too far a future.
Yes, yeah. We have seen other parties and other political leaders and even other women leaders basically calling on those who are vying for presidency to pick running mates who are not from same gender. I don't know if it's something you're also pursuing.
Oh, of course, of course. As women, we would be more than delighted to have a representative as a deputy president. But you know that these are decisions that are very, very, have to be made in a very calculated manner. We would be very appreciative if the Right Honorable Raila Amolo Odinga picks a woman running mate, because then we will feel that we have a representative right at the top who then champions for the needs and the agenda of women.
Thank you very much.
Yes, thank you.
Asante sana. Huyo ni naibu gavana wa kaunti ya Nyeri, Dr. Caroline Karugu, ambaye ni mmoja wa waandalizi wa mkutano huu. Na Rashid, tutaendelea tukikita kambi hapa kusikiza ni yapi ambayo watakuwa wanajadili na mpango wao wakati huu ambapo tumeingia katika kampeni za kisiasa wa Agosti tarehe 9. Rashid.